Twende. Tena. Ah. Siko tunasonga taratibu. Yaani taratibu tu unanyanyua mguu taratibu. Hmm? Tumekaribia. Jitahidi tunamalizia tu. Kishamaliza hapo tunapofuata pale naenda kukupa zawadi.
Maji.
Eh?
Nina kiu, nataka maji.
Ah, ah. Eh? Sijasikia vizuri. Unaomba mma. Ah. Asante Mungu. Yaani leo Asma unaomba maji. Leo umesimama peke yako. Hata kudondoka hujadondoka. Ah! Mungu mkubwa. Ah, kasimama peke yake. Kamuona dadi yake. Kasimama peke yake. Kamuona dadi yake. Kasimama peke yake. Kamuona dadi yake. Ah! Mungu mkubwa. Eh? Kumbe mimi ni doctor. Eh? Doctor professional. Yaani mtaa huu hawatakawa niamini na hawatakawa nisahau. Nimeamua kukutibu mimi mwenyewe. Eh? Nimekutibu bila kutumia sindano wala kutumia dudu. Eh? I say, kiukweli sijategemea. Mimi leo dadi nakuwa daktari. Eh? Kumbe naweza nikatibu maradhi eh? Eh? Au damu yangu na yako kama kuna vinasaba hivi. Eh, vinasaba vinashabiliana eh? Ah. Sasa sikiliza. Sasa maji itabidi uende ukanywe nyumbani. Hmm? Na leo utapiga glasses mbili. Ukimaliza hata ukitaka dudu takupa.
Mama yangu, nakuomba unisamehe kwa yote niliyokukosea. Ilikuwa sio akili zangu mama yangu. Nilikuwa ninaenda kupotea. Nimejua pale sehemu nilipokukosea, ndio maana nimekuja kukuomba msamaha mama yangu. Na pia sasa hivi na maisha yangu mama yangu. Najua nimemkosea pia na mume wangu. Nimekuja hapa tuishi maisha ya upendo, furaha kama zamani. Na pia nitakuwa nakuja kutembelea mara kwa mara mama yangu. Najua kiasi gani unavyonipenda.
Usijali mwanangu, mimi mwenyewe nilikuwa najisikia vibaya sana kwa habari ya mtoto wangu. Alikuja mdogo wako aliniambia kwamba mrudi wote pamoja huku tuje kukaa pamoja, ila wewe kuna mambo yako mengi. Basi nikamwambia kamwambie tena dada yako, muongee na baba yenu, kama atakuja na baba yenu basi tuyazungumze, yakishaisha mimi nikae na watoto wangu kama zamani. Umesikia?
Sawa mama.
Ila nakumbuka mama, nilikuahidi.
Nakumbuka.
Nilikuahidi nitalegesha familia yote tuwe kitu kimoja.
Sawa sawa.
Sasa nimemleta dada, bado baba.
Sasa basi mimi nitasubiri, nitamwambia baba yenu ikija, basi mimi sina taabu. Mimi nataka nikae na watoto wangu wote tuangalie maisha yanavyokwenda.
Hivi mbona unaniangalia hivi?
Nilikuwa sitegemei kama nitakuwa na wewe hapa.
Ni kawaida. Kikubwa ni kumshukuru tu Mwenyezi Mungu. Yeye ndo alipanga siku ya leo tuwe pamoja kama hivi, na mimi naona haina haja ya kufikiria tena yale.
Maanake nikawakumbuka kina Kazembe umenifanyia kitendo cha unyama sana.
Usizungumzie tena mambo ya kina Kazembe kwa sababu ni mambo ambayo pia yananiumiza. Hebu imagine ni tafsiri ya aina gani ambayo nitakayoibeba mimi. Nina mwanamke alafu alishaingiliwa na wanaume zaidi ya 6. Kwa huwa sitamani sana kulizungumzia hilo neno. Sawa? Mimi nachojipa, yani mimi navyoamini na navyoelewa na masikio yangu najaribu kuyafanya yasikie. Mimi ndio mwanaume wako wa kwanza, mimi ndio mwanaume wako wa mwisho. Tunaelewana vizuri? Kwa hiyo usipende kulizungumzia.
Pia nikushukuru maanake usingekuwa wewe, sasa sijui hata ningekuwa wapi. Yaani ningekuwa sijui marehemu.
Ngoja nikwambie kitu kimoja. Wa kushukuriwa pekee ni Mwenyezi Mungu peke yake. Yeye ndo anayejua pumzi yako ya kwanza na ya mwisho. Kwa hiyo hilo ni jambo la msingi. Pia jambo la pili, kumshukuru ni kaka yako
Kangu.
kabisa. Kaka yako kalipambania hili jambo, sikutegemea, bila kukaa kunitishatisha vile, kanipiga piga mtama, ila ipo siku nitamrudishia. Kunitishatisha vile, sidhani kama ningelikuwa hapa, kwa sababu niliingiwa na uoga. Alafu kuna kitu uoga nakaa najifikiria sana. Unajua sisi vijana kuna wakati mwingine tunajihisi kama tuko sahihi katika maamuzi tunayochukua. Yaani unaanzisha mahusiano na binti alafu baadaye akiwa katika matatizo unamkimbilia. Kumbe tunakosea. Sasa hebu fikiria, ningekuacha binti mzuri kama wewe. Eh? Eti.
Kwa hiyo unamaanisha ulikuwa unipendi sana.
Sio tulikuwa sikupendi, nilikuwa na hofu. Hofu ya kwanza nilikuwa nafikiria mimi watu watanifikiriaje kwamba nakaa na mwanamke ambaye tayari kashaingiliwa na wanaume sita. Alafu kitu kingine nilikuwa nafikiria tayari katika asali yangu, katika kibuyu cha asali kuna washikaji wameingia wamepakua. Unajua upakuaji una tofauti. Unajua asali yani jinsi wanavyoilina inatolewa kwa ustaarabu. Sasa watu walipakua vibaya. Kwa hiyo ni hivyo. Lakini natamani baada ya hapa ni bora tu urudi shule moja kwa moja.
Shule? Kweli?
Kabisa.
Mimi mwenyewe ni maamisi marafiki zangu, yaani nikienda shule nitafurahi.
Kweli eh? Kama yule rafiki yako yule mfupi mfupi yule mwenye kiuno cha chini chini kama mbuzi anadandia mpera, anaitwa nani?
Makisikisi.
Mafiligisi.
Sio mafiligisi bwana, makisikisi.
Makisikisi. Ah, jina lenyewe lina utata lile.
Umeanza mambo yako tena.
Unajua jinsi alivyo yule kiukweli katika hili tatizo limejaribu, yani tatizo limepima upendo. Yule binti ni rafiki wa kweli kabisa, yani ameonyesha upendo wa hali ya juu. Huwezi amini, yule binti alikuwa akikutana na mimi lazima akwambie wewe, yani akuulizie wewe, na lazima azungumze jambo lolote kuhusu wewe kabisa. Kwa hiyo nilikuwa nataka tu kaka yako, kama tutakubaliana kama alivyosema mwanzo, baada ya ukishapona tu moja kwa moja kwangu unakuwa unasoma afu unakuja kwangu.
Mimi nataka mpaka nimalize shule, nikimaliza hapo ndo nakuja.
Hayo mambo ndo unayakataa sasa. Yaani wewe jinsi ambavyo nimekuzoea sasa hivi, unajua hata kipindi kile ambapo ulikuwa sipo na wewe, kuna muda nilikuwa nakaa na kufikiria. Kipindi kile unanikamata, unaweza ukanibeba, ukawa unanizungusha, unanizungusha, unanirusha juu. Alafu unaniacha huko huko, unaanza kurudi mwenyewe taratibu.
Acha hizo basi. Eh.